Bwana, leo ndo tupo hapa tukiwa tunafuatilia lile shauri la Feisal, lakini pia hatujasahau tupo na yule mchambuzi wetu, naye pia atatuzungumzia mawili matatu kuhusu Feisal, jinsi ya ujio wake na jinsi alivyoingia hapa ndani ya jengo hili la TFF. Yeye kama yeye ana nini la kuzungumza zaidi? Bwana, mambo vipi?
Naam. Ah, poa, mambo vipi asi?
Safi, mchambuzi wangu mzima.
Salama kabisa.
Bwana, kama hivi unavyoona swala la Feisal, na hapa tumemwona Feisal akiwa ameingia humu ndani. Wewe kama wewe mchambuzi wetu unalizungumziaje swala hili?
Ya, nadhani ni swala ambalo tutegemee litaamuliwa kisheria zaidi, eh? Litaamuliwa kisheria zaidi na actually hakuna mtu ambaye ataonewa. Ni swala ambalo tunaamini linafanywa kwa manufaa ya pande zote mbili na manufaa ya taifa pia kiujumla, kwa sababu tunafahamu Feisal Salum ni mchezaji mzuri sio tu kwenye klabu ya Young Africans lakini pia kwa timu ya taifa. Kwa muda mrefu amekuwa na mchango wake mkubwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo nadhani hata mamlaka za soka wakati ambao zinashughulikia hilo swala wataangalia kwa manufaa ya pande zote mbili, nikimaanisha upande wa Young Africans, upande wa Feisal Salum mwenyewe, lakini bila kusahau pia upande wa taifa kiujumla, kwa sababu Feisal Salum ni manufaa ya taifa pia kwa namna ambavyo amekuwa na mchango kwenye timu ya taifa. Binafsi ukiniambia nazungumzia nini, kikubwa zaidi ni kwa si mamlaka wafate haki. Unajua haki kwenye issue kama hizi ndipo tunapojua haki inasimama upande gani, na haki ndio ambayo itatoa manufaa kwa mtu yoyote, kwa sababu at the end of the day sasa hivi kinachoendelea kila mmoja anatafuta interest za kwake. Feisal amesimama kwenye kile ambacho anakiamini yeye, Young Africans amesimama kwenye kile anakiamini yeye. Hizi pande mbili mpaka sasa hivi zilipofikia haziwezi tena kukaa pamoja. Wao kama wao, mteja na mfanyabiashara wake wameshindwana, nikimaanisha Feisal Salum na Young Africans. Sehemu pekee ambayo sasa wanaamini wanaweza kupata suluhisho ni TFF, na TFF hapo wamefika, na sio mara ya kwanza walikuja, sio mara ya kwanza sasa hivi, ilikuja mara ya kwanza Young Africans wakashinda, Feisal Salum akakata rufaa mara ya pili, bado Young Africans wakashinda. Sasa hivi alipeleka barua TFF ya kuomba kuvunja mkataba na Young Africans. Nadhani kazi kubwa ya TFF itakuwa ni kuangalia grounds kwamba yes, umeleta barua ya kuomba kuvunja mkataba na Young Africans. Hakuna mkataba ambao unavunjwa kwa kulala na kuamka kwamba ya na mkataba na Young Africans, lakini sasa hivi mimi naamua kuvunja niondoke niendelee na mambo yangu. Nadhani wataangalia sababu za msingi ni nini. Kama kuna sababu za msingi ambazo zinaonekana kweli Feisal Salum anastahili kukubaliwa kuvunja mkataba, why not wasimkubalie? Kwa hiyo mimi nadhani tuache, ni swala ambalo lipo kimaamuzi zaidi, ni swala ambalo limekaa kisheria zaidi, ni swala ambalo limekaa kihaki zaidi, ni swala ambalo limekaa kimanufaa zaidi. Kama hayo mambo yote yataenda kuzingatiwa, nadhani hakuna mtu ambaye ataonewa.
Ukiangalia kwa swala la Feisal hili linavyoelekea, je, Feisal anaweza akashinda kweli kwa Yanga jinsi alivyosimama kidete?
Unajua shida kubwa, kila mtu ambaye ukisikiliza pande zote mbili, kila mmoja anazungumza based on his own interest. Yani kila mmoja analinda maslahi ya kwake. Ukisikia Yanga wanazungumza kwa kulinda maslahi ya kwao, ukimzungumza Feisal Salum anazungumza kwa kulinda maslahi ya kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku ambao wanapaswa kutoka nje na kutoa mustakabali ni hii kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, ambazo mara mbili imetoka nje na kusema kwamba Young Africans wana haki, Feisal Salum ni mchezaji wao halali. Kwa mimi nadhani mpaka sasa hivi sisi inabidi tushikilie hapo ambapo mamlaka za soka zilisema kwamba Feisal Salum ni mchezaji halali wa kikosi cha Young Africans. Then sasa hivi tutakuja, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinatolewa ufafanuzi kwa mara mbili zilizopita ni tofauti na cha sasa hivi. Sasa hivi yeye ameomba kuvunja mkataba kwamba TFF wamsaidie kuvunja. Yaani tutasikiza upande wa mkataba.
Nimeona Feisal mara nyingi akija huwa anakuja na familia yake zaidi. Hili iweje zaidi ukiangalia?
Iwe kwenye au kwenye kushuka, ambao pia wanaweza lakini wanabidi anaambatana na familia kwa sababu ya kiusalama zaidi, anaambatana na familia kwa sababu ya kiujuzi zaidi, anaambatana na familia kama watu ambao wanaweza kumpa support wakati ambao yeye na jambo lake la msingi na Young Africans, kwa sababu mimi naamini hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kujificha wakati unapokutana na matukio moja au mbili zaidi ya familia. Kwa why familia? Kwa sababu ndio watu wake wa karibu zaidi.
Namuona mara nyingi Fatuma Karume akipambana na Feisal. Pia hili unapenda